Ah, Venezuela.
Unasemaje kakangu?
Leo tuko wapi hapa?
Leo tuko maeneo tuseme kwanza tuko Ndarugu. Alafu hapa hivi ni mpaka ya Barut na Kaptembwo. So leo tumeamua kutembea kwa hii barabara at least tuoneshe kweli serikali inalala. Hiyo ni kitu ya kwanza. Hii ni kitu si ati ni kitu imehappen mara moja. Unajua ingekuwa ni kitu imetoka ya leo tungesema yenyewe serikali yenyewe hapo maybe wameshtukiwa, lakini ukiangalia hii ni kitu imefanyika miaka yote, kila siku. Hii ni kitu yani mvua ikinyesha kila siku tuna expect hii barabara hakuna kupita. Na ukiona leo tumeamua kutembea hapa, tunatembea hapa kwa sababu gani? Sisi kama vijana wa mtaani tumeamua kuona ni aje tuamue kuamua kuongea. Juu tusipoongea, tumeona tusipoongea hawafanyi. Na mimi kwanza nikiangalia hii kitu, county government kwanza ndo inalala na MP wetu bana, hata yeye mwenyewe inafaa una lobby vitu kama hizi zifanyike. Disaster management, kwani waja waoni kitu kama hizi? Sasa hata si barabara tena, ukiangalia pale unaweza fikiria tuko River Nile.
Jana ilikuwa inapitika na hii mvua imenyesha tu ya jana usiku peke yake ndio imejaa hivi. Kwa hivyo inamaanisha ikinyesha in 3 consecutive days hapa kwote kutajaa.
Kabisa. Hapa kote lazima tukutaja. Juu ukiangalia sasa kama hii imenyesha tu jana na sasa barabara inakaa hivi na ni jana na leo ikanyesha na kesho ikanyesha. Tena kitu ya kwanza unaangalia ni aje sasa hii biashara mingi sasa hii unaona mtu mwenye anataka kutoka pande ile kuvuka pande inakuwa ni hard sana kuweka kuja pande. Sasa biashara mingi bado zimekwama. Na ukiangalia sasa hivi mnasema Nakuru ni city. Kasa city inakaa hivi ndugu yangu, kama city ni hivi na sisi tuko mbali. Aya, ukiangalia hapa tuko Kaptembwo. Ukitoka Kaptembwo kunaingia Shabab. Kutoka Shabab ofisi za kaunti ziko wapi? Ziko hapa. Sasa nashindwa, kwani hii ofisi watu hawakujai kutembea, hawakuje kupiga picha waone ni aje, ni shida hii, kama shida ni hii, wanaweza kukuaje na nini solution ya kumaliza hii shida.
Sasa kwa in your own opinion, kwa sababu unaona disaster kama hii ikiendelea, fact hapa kote kulikuwa ni nyumba na maploti za watu. Naona ni kama watu wamehama, hata zingine wameandika plot for sale, watu wamehama. Ikinyesha kidogo hizi nyumba zote ni kama hizi maji itajaa kote na kutakuwa na any business. Alafu because hii ndio the connector between Kaptembwo ward na So inamaanisha kama kuna mtu ako na biashara town, itabidi azunguke.
Barut.
The nearest kutoka hapa ni wapi? Kwenda hivi.
The nearest sasa kutoka hapa, the nearest sahi maybe hasa apite ile side nyingine ya Kapkures. Sasa inabidi aende tena ward nyingine ndiye arudi aanze connect mpaka wapi. Na ukiangalia barabara za huku ni mbaya. Si ati hii ni kuonesha tu, yani kuonesha hii ni entrance na ndani huku hakuna lami. Tunasema ati kuna lami na sasa ni kama tunaishi 1950s. Na sasa ukiangalia sasa hivi nilisikia Nakuru ni city. Sasa city gani yenye inakaa hivi? Ukiangalia sasa hivi sasa tunataka biashara ifanye 24 hours. Sasa ule mtu mwenye anataka kurudi kwake usiku, maybe hakujua mahali kama hapa, maybe ati kumenyesha hivi na maybe hana simu. Huyo mtu maybe amekuja kupita. Hebu na amepata hivi. Inabidi tena ukiangalia hii area si ati ni area ati tutasema ati sasa ni ile area yenye mwenyewe ati tutasema iko na security ile ya kutosha, unaona? So na bado tuna risk life ya mtu. Na si inafaa kitu kama hii sasa serikali inafaa inaangalia vitu kama hizi. Hizi ndio vitu za serikali inafaa ifanye. Juu si kitu kubwa ni kuconnect, weka tu bridge pale hivyo na kuweka tu kuallocate tu pesa. Hata ya disaster kwani hawezi allocate hapo watuundie kitu kaa
Na pesa huwa inatengwa.
Pesa huwa inatengwa ya majanga. Hii ni janga. Hili si ati ni kitu moja, hii ni kitu iko kwa media. Ukiangalia kwa historia media, each and every year, ama kuna siku yote ya msimu ya mvua lazima serikali na inaonekana kwa media sana, nashindwa kwani wanangojaga tukufe ndio wakuje waunde.
Ni kama kulingana na vile vile imekuwa, lazima wananchi tu tuzungumze na tutoe sauti na tuongee, na haitaki ifike ile level ya kwenda kwa street kuinua mawe, kuinua matawi with placards. We just want to raise our voice and concerns ya kusema hii barabara ambayo ina connect Barut ward na Kaptembwo, hii bridge, those who are responsible waishughulikie, Si ndio?
Kabisa. Kabisa.
And we hope the next time tunaongea kutakuwa kuna change kwa ground.
Tunataka change. Juu sahii umeangalia sahii mahali imefika sahii is all about us kuongea na kujibonga. So sahii tusikuwe tuna assume kwanza, mimi nataka wananchi tuanze kuwajibika. Tusikuwe tu tuna assume kwanza ati serikali inaona, tusipoongea hawatafanya. So it's all about us kutoka nje na kubonga, at least waambieni aje tunataka tufanyiwe hii na hii na hii, juu tunajua pesa imetengwa. Kuna pesa inarudi mpaka imerudi kwa treasury, ati juu haijakuwa budget, unashindwa treasury, ati pesa imekuwa imerudi kwa treasury.
Wanasema haijafanya kazi.
Ati haijafanya kazi, ati ilikosa idea. Sasa unashindwa aje idea, kwani hii itachukua how many millions? Unasikia almost karibu billions zinarudi kwa treasury. Sasa kwa nini irudi kwa treasury na kuna bado kuna kazi haijafanya pesa, haijamaliza kufanya kazi yake? So mimi nataka kuambia wananchi kwanza wa hii area Barut na Kaptembwo, ni time sasa ya kuangalia sasa. Kwanza tusiangalie viongozi kwanza, tujiangalie sisi manufaa yetu.
Yetu kwanza yenye tusaidia, tunafaa tufanyiwe nini na nini. So kitu ya kwanza inafaa tunaungana. Sasa tusipoungana, wasemaga unity is power, na tusipoungana, umoja ni nguvu. Na sisi nataka tu kuhimiza watu wa Barut na Kaptembwo tushikane pamoja, tuhimize serikali ijenge bridge hapa juu. Sasa watoto wetu sasa hata kuswim pale, mtoto maybe anaweza enda pale dakika ya mwisho na kufa.
Hata ndio wale ndio wale wengine
Hata ndio wale wanacheza pande hilo, ndio wale wengine pande ile. Unaona sasa watoto hao wote, so piga hesabu hao watoto wote maybe wanataka kuvuka pande ile, maybe hata ajui kama ni deep, anaona ni kitu anaweza enda mpaka pale, si ataenda?
Franklin Tatam, leo Mic Mtaani tuko hapa bridge ya Ndarugu and ina connect Kaptembwo na Barut Ward, na mvua ilinyesha jana na hii barabara haipitiki. Ni vile tu hauwezi ona from this point, but hapo kote kumejaa even to the other side. Na we just want to urge government, area MCA, MP na our able governor wafanye jambo, wafanye jambo.